Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Leo ni siku nyingine tena na nakukaribisha katika kipindi chako bora kabisa cha Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wamekutana na vitu tofauti tofauti katika maisha yao, experience zao zote zile, kisha tunaziangalia ipi ni bora, zipi ni nzuri ambazo tunaweza tukazileta kwenu wa Tanzania na mkaweza kujifunza kuzisikiliza na mwisho siku mkajifunza kitu pia. Leo niko na mtu mwingine pia ambaye yeye katika mkasa wake alikuwa vile vile tu, hujua vijana katika utafutaji wa maisha, alikwenda hadi kwa waganga huko, mwisho wa siku akapewa masharti ya kwamba anatakiwa aje alale na babake, yani amlawiti babake. Kwa ndo kijana ambaye niko naye siku ya leo. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, uko poa?
Nipo poa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Ibrahim.
Zuberi Ibrahim.
Yeah.
Wewe ni mtu wa wapi sana?
Tabora hapa hapa.
Tabora. Okay. Historia yako mimi nilisikia nikasema nataka nielete pia kwa Watanzania, nikukutanishe na Watanzania waweze kusikia kitu ambacho umeki experience katika maisha yako. Uliniambia mwanzo kabisa, kwanza mlikuwa mnaishi vipi wewe na wazazi wako?
Maisha nyumbani yalikuwa ni magumu sana. Mama alikuwa ni mgonjwa wa kansa. Alikuwa anahitajika mchango, pesa hakuna. Ndugu alimsusa kisa maisha yetu, wakimsingizia Maza.
Ndugu alimsusa?
Ya, ndugu alimsusa.
Kwa nini?
Wakisema kwamba Maza ni mchawi. Afu pia mzee napo aliomuoa mamangu, ndugu zake walimpinga, walimkataa mzee. Kwa mpaka hivi sasa maisha yetu tunao sisi kama sisi wenyewe. Mimi ni kaka ambaye ndio naongoza familia yangu na wadogo zangu watatu wa kike. Mtoto wa kiume ni peke yangu ambaye ndio wa kwanza. Nilijitahidi sana kupambana na maisha yangu mradi niweze kuifight familia yangu, kusaidia. Na pia baba yangu, baba ni fundi mjenzi tu majengo majengo mitaani humu.
Kazi ya kawaida.
Yani kazi ya kawaida kuziba ziba tu viraka vya nyumba nyumba za watu. Mimi nikiwa najishughulisha na shughuli nyingine ndogo ndogo, napo kokota takataka, kokota makopo muda mwingine. Ndugu zangu, marafiki zangu wengi sana niliishi nao mtaani, marafiki zangu yani walijitahidi sana kunibeba katika maisha yangu, ila sioni mwelekeo wa kufunguka maisha.
Sasa kabla haukufanya yale ambayo uliyafanya, sawa? Mama mlishampeleka hospitali na hali yake pia ilikuwaje?
Mama mara kwanza alipelekwa hospitali kupimwa, kapimwa vizuri, sema pesa ndo tatizo, pesa ndo shida.
Pesa ilikuwa shida.
Tulijitahidi kuomba msaada na babangu mdogo, tulienda kumwomba msaada, upo vizuri. Alikataa na kutufukuza akisema hivi, kaeni naye mtajua wenyewe na umaskini wenu. Wao ni wapo vizuri kifedha, na mjomba wangu na shangazi yangu ambao wapo vizuri pia nao walitupinga. Kwa hivi sasa niseme kama tumesuswa na familia, tupo sisi kama sisi.
Sasa hivi hiyo.
Ndio.
Lakini ni baada ya okay, baada ya wewe kufanya mambo yote yale ambayo ulishayafanya, like katokea pia bado mko sawa na ndugu zako wale wa kawaida au wengine nani, hakuna chochote ambacho sababu alikutenga au ulikuwa siri na hujawaambia ulichokipitia?
Hapana, sikuambia nilichopitia nini. Nilisema ni bahati yangu tu, Mungu kanijalia.
Okay. Sasa wazo la kwenda kwa waganga lilikujaje?
Na rafiki yangu ambaye alisafiri muda mrefu ndo nilimfuata na kunipa siri ya mafanikio yake. Kwanza nilimhoji sana, nilitamani kujua yeye amefanikiwaje, mradi anigee njia na mimi nijue jinsi ya kufight maisha. Yeye alikataa sana, alinipinga, aliniambia wewe utaweza chochote, wewe huwezi chochote, wewe bora ubaki na hali yako hiyo uliokuwa nayo.
Alikupinga?
Alinipinga, akaniambia tena labda nikugee kazi hapa hapa nyumbani uweze unanifanyia kazi zangu tu. Nikamwambia ndugu, naomba unisaidie kwa kuwa tumekuwa wote mimi na wewe. Kukaa sana, kumhoji sana na kumwomba sana msaada. Akaniambia hivi, naomba sasa nikupeleke ambapo mimi nilipofanikiwa, kama utaweza naomba uvumilie.
Ilipita muda gani kwa toka umeanza kumuomba mpaka yeye akaja kukukubalia sasa akupeleke au akupe siri ya mafanikio yake?
Ni muda mrefu tu nilikaa, muda mrefu sana. Ya, nilikaa kama niseme kama miezi miwili ama mitatu mbele, nilimforce sana. Akanikatalia. Baada ya mwisho wa siku ndo kunikubalia kupanga safari kunipeleka hiyo sehemu husika. Baada ya kwenda kwanza sikumuaga mama wala baba.
Baada ya kukubali sasa wewe.
Ya, sikumwaga mama wala baba, ndo nikaenda hiyo sehemu, ni maporini huko ndani ndani.
Mama ulimwacha akiwa bado anaumwa au akiwa kidogo amepona?
Mama nilimwacha akiwa anaumwa na niliondoka ni usiku.
Usiku.
Ndio.
Safari ilikuwaje mpaka unafika huko kwa huyo mtaalamu sijui?
Niseme safari ilipoanza ilichukua kama siku mbili nzima, tupo njiani tunatembea, tunapishana na vitu vya ajabu, wanyama wa ajabu mpaka kufika huko eneo husika. Baada ya kufika tukaonana kwanza na huyo mtu wa huko, ni ambaye ni mzee, ni mganga mwenyewe. Hatukuonana naye. Tulikaa hapo eneo husika ambao tulikuwa tunasikia sauti za ndege za ajabu ambayo na pia viumbe vya ajabu, micheko tusiyoielewa.
Usiku, mchana au muda wote?
Ni siku mbili tulizokaa usiku na mchana, tukiwa tunakula tu vyakula ambavyo tulivyoenda navyo na maji ambayo tulienda nayo.
Mnaenda na vyakula gani sana?
Tulienda na ndizi, viazi, pia na vinywaji kama maji, na mwenzangu alinunua soda. Ndio.
Baada ya hapo mkiwa huko?
Baada ya hizo siku mbili kupita, kabla ya kuja huyo mzee tulisikia ujumbe, yani ni sauti. Nikataka kukimbia, huyo mwenzangu akanistopisha, akaniambia usikimbie na usiwe muoga. Wewe si umetaka utajiri, utajiri ndio unapatikana hapa. Baada ya mwenyewe mganga kufika,
Subiri. Hiyo sauti ilisikikaje na ilikuwa inasema nini na ilitoka wapi?
ni kama kiumbe niseme cha ajabu, nilisikia sauti yake ya kutisha sana sana, yani sijui hata nisimulieje. Akituambia nyie mmekuja hapa kufanya nini? Mwenzangu yule akajibu, tumekuja kuonana na babu, tuna shida naye. Shida gani? Tunahitaji kuonana naye tuzungumze naye, tuna shida vijana wake. Kaja akasema mtaweza nyinyi shida kuzitatua hapa? Mnamwamini? Mimi nikasema tunamwamini, tuna shida. Mna shida? Tukasema tuna shida. Akacheka, afu sauti ile ikapotea.
Alionekana huyo mtu au hakuonekana? Hicho kitu kilichokuwa kinaongea.
Akikuonekana na wala sijui kama ni mtu hakuonekana, bali tulisikia hiyo sauti ikiwa na sauti ya ndege za ajabu pembeni, ndege tu analia na upepo mkali kuvuma eneo hilo.
Ilikuwa ni mchana au usiku wakati hiyo sauti inasikika?
Ni alfajiri ambayo ni asubuhi yake mzee anahitajika kufika eneo hilo. Hiyo sauti itoka ni alfajiri usiku kama mida saa 10. Baada ya alfajiri kufika, tumekaa kama mida saa 3 au saa 2, mzee mwenyewe ndo akaja. Kufika hapo tukamsalimia, tukampokea, alikuwa na mizigo, tukamsaidia kumuingizia ndani. Kaja akatutuma tukamchukulie kuni, tukaja tukamwandalia pale vitu, tukaanza kumuelezea shida. Ndugu yangu ndo alomuelezea shida.
Mzee alikuwa ametoka wapi?
Katoka ni maporini huko, anasema mwenyewe kuchukua dawa zake.
Kule ndo anakoishi au unaendaga tu yani huko porini mlikoenda ndiko ambako anaishi yeye huyo mzee, au naye tu waga anaenda kwa ajili ya kufanya hizo shughuli zake?
Huyo mzee ndipo anapoishi huko maporini. Baada ya kumuelezea shida zangu kwamba mzee na matatizo,
Wewe au rafiki yako ndo alimuelezea?
rafiki yangu alinitambulisha kwa mzee kwa kuwa anamjua. Mimi ndo akaniambia hivi, naomba ujielezee mwenyewe. Nikaanza kujielezea shida zangu ambazo zinazonisibu kimaisha. Nimwambia nina shida, mamangu ni mgonjwa, babangu ni fukara na mbele wala nyuma, pia na wadogo zangu ambao wapo wananiangalia mimi. Maisha kwetu ni magumu sana. Mzee akaniambia hivi, utaweza utajiri naokupa kuendesha? Nikamwambia ndio, naweza. Naomba unisaidie babu, na shida. Babu kaniambia hivi, wewe utaweza, naomba urudi ulipotoka.
Alikataa.
Alikataa. Nikambembeleza, babu naomba unisaidie, na shida, nina shida babu. Yeye ndo kuniambia hivi, rafiki yako mwache aende, wewe kaa hapa hapa kwanza. Mimi ndo kukaa pale siku ya kwanza, ya pili, Ya tatu nikiwa nafaa namsaidia tu kazi zake pale nyumbani ndogo ndogo ambazo yeye anahitajika kufanya. Kaniambia siku ya kwanza tuingie katikati ya pori.
Porini.
Ya porini, unahitajika kwenda kukaa huko porini kwa siku mbili hizi. Huo ndo mtihani wako wa kwanza. Nikaenda huko maporini. Kwenda porini sikuweza kukaa na sikuweza hata kulala. Muda wote nilitamani hata kurudi nyumbani niseme, nikutana na vitu vya ajabu sana. Siku ya kwanza nilivyokuwa porini nilikutana na vitu vya ajabu sana kwa siku ya kwanza.
Vitu gani?
Kwa siku ya kwanza nilikutana na sauti za mwanamke zikiwa zinacheka kwa sauti za kutisha sana.
Zinacheka au zinakucheka?
Zinanicheka kwa sauti ya kutisha sana. Niliogopa na kuteteleka mwili wangu, kumwagika jasho. Nilishangaa hiki ni nini ninachokutana nacho tena. Nilijua nitakuja nitatulia, kumbe babu alinithia kwamba nivumilie, ndo nakutana na mambo kama hayo.
Hapo babu uko naye au hayupo?
Babu sipo naye, alirudi.
Kwa kule alikuacha peke yako.
Aliniacha peke yangu.
Lakini nakumbuka ulikuwa umeenda naye au yeye tu aliamua labda kama ni kulala sehemu nyingine au ndo alikupitisha kuna mitihani bila wewe kujua?
Aliniambia nitulie huko huko porini.
Okay, baada hapo.
Baada hapo aje kunifuata yeye mwenyewe, ina maana siku ya tatu yake. Baada ya kutulia, kukutana na hizo sauti za ajabu, kukumbuka usia wa babu alioniambia kwamba nitulie, kila ninachokutana nacho nivumilie, imradi niweze kupinga maisha ambayo nilikuwa nayo. Baada ya kukutana sauti za kike zikiwa zinanitisha na kutiririka mwili wangu jasho, kuogopa, sauti ile ikapotea. Nikakaa kama nusu saa ama niseme lisaa lizima. Likaja joka la ajabu na kunitisha, kuninyonga mwili mzima na kuanza kunilamba usoni, kwenye ngozi, masikioni. Na nyoka lile linapiga lisauti la ajabu, na sauti ya ajabu sana, sauti ya ajabu sana.
Yaani nyoka alivyokuja alikuwa amejiviringisha kwenye mwili wako au unamaanisha nini?
Ndiyo, amenyonga, ni amenyonga mwili wangu kama anataka kunimeza, akaniwekea uso wake mbele ya uso wangu. Tukawa tunaangaliana hivi huku likinilamba na ulimi wake. Nikatulia, sikufanya chochote, huku mwili wangu unatetemeka ganzi, mwili wote na ganzi, yani nimekufa ganzi. Joka lile likaanza kuongea maneno ajabu mimi nisiyoelewa. Likanzimisha na kutoweka. Nastuka, natulia chini. Baada ya kukaa masaa mawili tena, ni usiku mzito. Nikawa nauvuta usingizi nilale kwenye kile kibanda pembeni yangu. Nikaja tena nikamuona mtu ambaye sikumuelewa hata kidogo.
Alikuwaje?
Alikuwa amevaa nguo nyeupe, uso sikuona zaidi ya kuona tu nguo nyeupe na mwanga tu mweupe, yani niseme ni kama amejifunika, yani sielewi kama na mwezi au mwanga usoni. Sikumuelewa ipoje, niliogopa sana.
Alikuwa mweupe?
Sikumuona jinsi alivyo mwenyewe ngozi zake, sema niliona mavazi yake ni meupe, uso siuoni, naona mwanga tu usoni. Akaongea maneno ajabu na kunitisha kwamba we Zuberi, unakuja hapa kufanya nini? Unakuja kufuata utajiri, unaweza wewe? Tutakuua hapa au totoka. Sasa hivi kimbia. Mimi nikasema sitokimbia, nitafanikisha ninachokihitaji, nilichokifuata.
Hapo unasema kimoyomoyo au unamjibu kabisa?
Namjibu huku moyo wangu unateteleka na kurudi nyuma huku natetemeka. Akaanza kunicheka na kusonya sonyo kali na kuondoka huku anacheka. Baada ya mtihani huo kuisha, sikukaa sana, nikaja nikasogea nyuma nikalala. Baada ya kutulia tena nikakutana na mtu tena watatu ambao ni jini lilokuja kwangu, lilitisha kuliko wote.
Ni jini?
Ya.
Ulijuaje kama ni jini?
Sababu sikumuelewa jinsi alivyo.
Ulihisi tu lazima atakuwa jini kwa jinsi ambavyo ulikuwa unajua kipindi kile?
Ndio, nilihisi kwamba ni jini.
Alikuwaje?
Alikuwa ana mapembe pia na jicho moja likiwa katikati ya paji la uso. Ana mdomo, pua na tundu moja ya pua. Akiwa anaongea, yani naona nahisi kama alikuwa anaongelea masikioni, maana masikio yalikuwa anacheza cheza kidogo.
Nikukatishe kwanza kidogo. Hivi vitu ambavyo unatuelezea hapa sasa hivi ni vitu ambavyo ni kweli uliviona kwa macho yako au ilikuwaje? Sababu ni vitu vigumu yani ambavyo sio vya kawaida.
Si ndoto wala si mawazo. Ni kitu ambacho nilichoonana nacho kwa usiku wa kwanza. Hapo nimeambiwa kuna usiku miwili ambao nitotulia huko.
Huo ni usiku wa kwanza.
Huo ni usiku wa kwanza ambao nilikutana na mitihani hiyo. Niliona kwa macho yangu mawili, sikuhadisiwa na wala sikuhisi na wala sikuota. Niliona kwa macho yangu. Mtu huyo akinifuata usiku akiwa na umbo hilo, jicho moja, pua nusu, mdomo hana. Alikuwa anaongelea masikioni, kila akiongea, yani nahisi akiwa akiongea masikio yake ndo anaocheza tu. Kantisha sana, kinielezea kwamba wewe huko utopaweza, utakufa huku na hutotoka mzima. Tumezimisi damu za binadamu, kwamba binadamu ni maadui kwetu. Nikasema hivi, naomba unisamehe, narudi nyumbani ulipotoka. Unashindwa mtihani ulogewa. Nikamwambia hivi, hapana, sitashindwa, utashindwa wewe. Kaja akaniambia unazipenda mali? Nikamwambia nazitaka mali.
Akakuuliza tena
Ya, unazitaka mali? Nikamwambia ndio nazitaka mali. Kama zipi? Nikamwambia mali nzuri. Akanionyeshea, akanyosha mkono hivi. Kwenye mkono wake kiganja, mimi nikaona mjengo, magari mazuri ya kifahari, pia na pesa. Baada ya kunionyeshea vile vitu, kwa anacheka, unavitaka hivi, utavipata, unaweza kupata? Mimi nikamwambia nitavipata tu. Kwa nini unaniandama namna hiyo? Akaanza kucheka, vile vitu akavipoteza, akaanza kunifuata mimi mwenyewe. Kanifuata, mimi narudi nyuma huku napiga kelele. Narudi nyuma huku napiga kelele, mwishoni nikafika kwenye mti. Nashindwa sasa pa kwenda nyuma.
kwenye mti vipi?
Kwenye mti palikuwa na mti nyuma yangu mgongoni. Nilikuwa narudi kinyume nyume vinasota. Nikagonga kwenye mti kwa nikashindwa tena kurudi nyuma. Yeye alikuwa yupo karibu yangu. Anacheka huku ananifuata. Kanikaba.
Akakukaba.
Kanikaba usoni na nuku shingoni no. Baada ya kunikaba huku ananicheka, akaniambia hivi, hizi mali huwezi kuzipata na nilikwambia utakufa. Sasa hiki ndio kifo chako. Bora ungebaki na wazazi wako nyumbani. Baada ya wewe tunaenda kumtoa mzazi wako. Nikasema hautoweza kumtoa mzazi wangu. Hapo hapo nasikia sauti ya yule mzee akiniambia hivi, pambana na kila hali ambayo utakutana nayo, utashinda na ndio utajiri wako. Ukishindwa, ukipiga kelele sana huko hautotoka. Mimi nikavumilia. Kukaa sekunde mbili tu ile jitu likaanza kutoa moshi masikioni huku napiga kelele, yani ananicheka. Napiga kelele, natoa moshi masikioni na upepo mzito ukiwa unapiga maeneo yale. Kile kibanda cha huku nyuma kilipeperuka, miti ikawa inatoa toa majani na kupiga upepo, huku sauti yake ya ajabu inaendelea kuniumiza mimi masikio yangu. Nilitamani ile limeondoka ama yule mzee aje kunisaidia. Nilimuita sana, akaniambia pambana.
Umemuita mzee?
Nilimuita sana, babu naomba uje kunisaidia. Akaniambia pambana, wewe si unataka utajiri, utajiri ndio huo. Yule mtu akaanza kunicheka, namuita babu, hapa hakuna cha babu wala nani. Mimi nikabaki nalia. Ghafla yule jamaa akatoweka kwenye mazingira ambayo sielewi, yani nilizimia. Baada ya kuzinduka simuoni tena, na nyuma yangu kuangalia kile kibanda kilichopeperuka na kiona tena kimerudi.
Kimerudi.
Ya, nibaki kujiuliza ni ndoto au ni kweli, lakini kila nikijipapasa hivi shingoni nikaona alama alama zake za kucha. Ikabidi nipumzike tena. Baada ya kupumzika alfajiri hiyo, baada ya kupumzika asubuhi yake naamka nakuta chakula.
Nikakuta nyama iliyooza inatoa wadudu na kunuka pia.
Ulikuta wapi hiyo nyama?
Nilikuta nje ya kile kibanda, pembeni pakiwa na bakuli ambayo limejaa damu.
Imejaa damu?
Ndiyo, limejaa damu.